Halmashauri ya manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam imefanya operesheni ya kuondoa mabango makubwa ya biashara zaidi ya 123 ya wadaiwa sugu katika manispaa hiyo, huku manispaa ya Temeke ikitangaza kamata kamata ya wakwepa kodi na ushuru kuanzia Julai mosi mwaka huu. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mkurugenzi wa manispaa Ubungo John Kayombo akifuatana na mwanasheria wa manispaa wamesimamia zoezi hilo, ambapo makampuni 26 yanayodaiwa kiasi cha shilingi milioni 647 yaliondolewa mabango ya matangazo, huku hatua nyingine zikifuata.
Tumeamua tushushe mabango yote ili sasa wao, kwa sababu tunawadai, waje walipe. Tunaamini wao wameshalipwa, ndio maana mabango mnayoona yametundikwa juu, walishalipwa, lakini kuilipa serikali ndio shida. Kwa hiyo mimi na watu nawasimamia, maana yake niko na mwanasheria wa manispaa, niko na engineer wa manispaa, niko na mweka hazina wa manispaa. Tumeamua kwa pamoja sasa, kwa sauti moja, kushusha mabango yote yaliyoko ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo mpaka watu wao sasa waje kulipa fedha ambayo tunawadai.
Tumeanza na wadaiwa wakubwa kabisa ambao ni A1 Outdoor. Tunawadai kiasi hicho ambacho mkurugenzi amekitamka, shilingi 273 milioni. Wamelipa tu kiasi cha shilingi milioni 30, kiasi ambacho ni kidogo sana ukilinganisha na kiasi walicholipwa na wateja wao na mabango ambayo wameyaweka katika manispaa yetu ya Ubungo.
Aidha, katika manispaa Temeke, mkuu wa wilaya hiyo Felix Lyaniva ametangaza msako mkali kwa wafanyabiashara wasiolipa kodi kabla ya Julai mosi, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 6 wanadaiwa wafanyabiashara hao.
Hawa wote kwa ujumla wao ndio wanapelekea tuweze watukoseshe mpaka sasa wametukosesha bilioni 6. Sasa ndio ninasema na ninaelekeza hawa ndugu zangu wadaiwa sugu, majina yao ninayo, biashara zao ninazo, wanakoishi na kujua. Tarehe 1 ninaanza na wao kwenye kuwasaka kwenye huko waliko. Kwa hiyo tafadhali, mwisho kesho wawe wameweza kulipa kodi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.